Karibu leo katika tetesi za soka barani Ulaya, ikiwa ni mapema kabisa. Jina langu ni Jebison Paul. Basi karibu tuweze kutazama tetesi za soka uhamisho wa wachezaji huko barani Ulaya. Basi fuatana mimi mwanzo hadi mwisho hapa Jebison Paul TV. Basi bila shaka tuanze na Newcastle ambao wanavutiwa na mshambuliaji wa Nottingham Forest wa Uswidi huko Anthony Elanga ambaye tayari ni huwa anamtaja sana bana. Bwana Arsenal wameipiku Juve katika harakati za kumsaka beki wa Bologna Riccardo Calafiori ambaye alisaidia pakubwa Italia kwenye Euro 2024. Na Matthijs de Ligt ana nia ya kuhamia Man United kama kawaida. Bayern nao wakithamini beki huyo wa Uholanzi mwenye umri wa miaka 24 wakimtathmini kama pesa inayohitajika ni euro milioni 50. PSG wameulizia kuhusu mshambuliaji wa Leeds na Uholanzi Crysencio Summerville, na Brighton wanavutiwa na kiungo wa kati wa Feyenoord na Uholanzi Mats Wieffer mwenye umri wa miaka 24 na beki wa pembeni wa Rayo Vallecano wa Romania Andrei Rațiu. Man United wamefanya mpango wa kumsajili mshambuliaji wa Bologna Joshua Zirkzee, ingawa AC Milan tayari wamekubaliana na mchezaji huyo wa kimataifa wa Uholanzi. Man City wanajiandaa kumsaka winga wa Brazil Savio mwenye umri wa miaka 23 20 kutoka Torres. Chelsea wamekubali ada ya euro 14 milioni na Boca Juniors kwa ajili ya beki wa Argentina mwenye umri wa miaka 19 Aaron Anselmino. West Ham nao wametoa zaidi ya wamekataa euro milioni 35, wameikataa hiyo ofa, ambapo wamekataa kutoka kwa mmoja kati ya mabeki wa Ufaransa anayefahamika kama Jean Clair Todibo ambaye anacheza katika klabu ya Nice. Kwa pesa hiyo wameweza kuikataa. Basi wamekataliwa. Borussia Dortmund itamnunua kiungo wa kati wa Tottenham na Denmark Pierre-Emile mwenye umri wa miaka 28 ikiwa watashindwa katika majadiliano yao ya kumsajili kiungo wa kati wa Ujerumani Pascal Gross kutoka Brighton. Man City wako tayari kusikiliza ofa kwa ajili ya Harry Maguire msimu huu wa joto, huku vilabu vya Italia vikiwa vinamtaka nyota huyo wa kimataifa wa Uingereza. Beki wa Swansea Nathan Wood atafanya uchunguzi wa kimatibabu huko Southampton baada ya vilabu hivyo kukubaliana ada ya pauni milioni 5 kwa mchezaji huyo wa zamani wa kimataifa wa Uingereza na kikosi chini ya umri wa miaka 21. Kiungo wakati wa Aston Villa Philippe Coutinho anatarajiwa kuondoka pale Aston Villa wiki hii, huku Mbrazili huyo mwenye umri wa miaka 32 akitamani kurejea katika klabu yake ya utotoni ya Vasco da Gama. Manchester United haijafutilia mbali uwezekano wa kumruhusu mshambuliaji Mwingereza Marcus Rashford mwenye umri wa miaka 26 kuondoka ndani ya msimu huu wa joto. Na Burnley wanatazamiwa kumteua meneja wa zamani wa Fulham Scott Parker kama meneja mpya klabu hiyo. Wolves inamfuatilia kiungo wa Juve Arthur Melo kabla ya uwezekano wa kumnunua Brazil huyo mwenye umri wa miaka 27. West Ham wana nia ya kumsajili beki wa kulia wa Man City, Man United hawa, hii ni Man United, Aaron Wan-Bissaka, huko Mwingereza huyo mwenye umri wa miaka 26 akiwa chini ya miezi 12 kwenye mkataba wake wa sasa.